Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mzizima Dabi imehamishiwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuko na Mwamba GB 64, tusikie kwake nini wamekifanya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wao wamejiandaa vipi kuwakabili Azam Football Club. GB, kwema ndugu yangu?
Bwana, kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda.
Bwana, Mzizima Dabi imeletwa kwa Mkapa.
Da tena ni kitendo cha kushukuru kwa sababu kule kwanza mashabiki tungeingia wachache. Na hata hivyo kiingilio kilikuwa kikubwa, watu tulikuwa tumevurugwa kwamba hichi kiingilio itakuwaje. Sisi wengine tutakuwa na uwezo wa kuingia, kuna wale wa Tanzania ambao uwezo wao mdogo. Kwa hiyo uwezo wa kutoa 20,000 ungekuwa ni mkubwa, lakini sasa hivi modi uwanja wa Taifa viingilio ni vile vile rafiki, 5,000, 10,000, 15, 30, 20 mpaka VIP, VIPA. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni vizuri. Alafu hata pitch. Mimi nilikuwa nataka nikamuone Mpanzu kwa mara ya kwanza ndani ya uwanja wa nini? Wa Benjamin Mkapa, ili aweze kuuzoea ule uwanja kabla hatujaelekea kucheza nini? Mechi ya robo finali, kwa sababu uwanja ule unatumika kwa ajili ya mashindano ya kimataifa tu, kwa sababu una matengenezo. Kwa hajawahi kugusa. Kwa hiyo natakiwa sasa auguse, tumuone Mpanzu kwenye uwanja mpana. Nini kinafanyika? Uwanja KMC umebana kidogo. Pichi ya 105 ile.
Kumbe mambo umefurahia bwana.
Nimefurahia vibaya sana baada ya mechi kuhamishwa kule. Kwanza kwa ukombozi wa Watanzania wenzangu wote wapate kushuhudia mechi, alafu pili ukubwa wa uwanja vile vile. Nataka tukawatanue Azam.
Moja ya mechi ngumu kweli kweli, Mzizima Dabi GB 64. Huenda mkishinda hii itatengeneza njia nyinyi kuwa mabingwa. Unaona Young Africa, amini wekundu wa Msimbazi Simba mkipata ushindi?
Mimi na uhakika mpaka Jumatatu Yanga tutakuwa tumeshamwacha pointi 4 au 5. Mpaka Jumatatu tutakuwa tushamwacha pointi 4 au 5, kwa sababu kesho Yanga kachurupuka sare kule. Kama mashujaa watakaa kwenye uhalisia wa mpira, basi Yanga kule amepuruchuka na sare, lakini anafungwa. Umeelewa?
Tumezungumza sana.
Nakwambia anafungwa, Yanga anafungwa. Kwa hiyo sisi tutaongoza ligi kwa pointi 1 Jumatatu, afu tutakuwa na kipolo kimoja.
Una uhakika asilimia ngapi Mwamba kwamba Young Africans anakufa katika mchezo wake?
Yanga anakufa, mimi na uhakika na mashujaa. Kama mashujaa watauondoa yani ule udhamini wa GSM weke pembeni, waamue wacheze mpira, Yanga anakufa. Mashujaa wako vizuri sana. Sasa kama Simba ni timu bora, tuliwafunga kwa tabu dakika 94, Yanga nani? Kwa mimi nina uhakika kabisa hapa mechi itakuwa nini? Itakuwa bora zaidi.
Mchezo wa kesho Young Africans. Na mnyama anarudi kileleni.
Mnyama anarudi kileleni Jumatatu. Na uhakika kabisa.
Mmekuwa mkiupigia kelele sana udhamini wa GSM katika vilabu vingine. Hili pia haliwapi wasiwasi katika mchezo wa kesho kwamba Young Africans anakwenda kupata ushindi?
Kwa sababu mashujaa wako katika hali mbaya. Uweza hawezi. Unajua mechi za duru la pili kila mtu anakusanya pointi kuepuka kikombe. Sasa kama atakihitaji kikombe, akishuka daraja, je, GSM ataendelea kumdhamini? GSM atamdhamini akiwa kwenye nini? Kwenye EPL, kwenye ligi yetu. Sawa, NBC. Lakini kama atashuka daraja, ina maana yeye udhamini inawezekana ikawa umeishia hapo. Kwa lazima ajitetee. Sasa kule katika kujitetea ili asishuke daraja, basi lazima mechi iwe ngumu. Duru la pili mechi zote zinakuwaga ngumu.
Nini kinakuogopesha katika mchezo wako dhidi ya Azam?
Mimi hakuna kinachoniogopesha. Kikubwa ni wachezaji wa Simba tukutoa commitment kubwa na mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenda kujaza uwanja kumzomea Azam ili tuweze kupata matokeo ya point 3. Lakini cha kuniogopesha Azam hakuna.
Kuna Mwamba Feitoto pale.
Feitoto mchezaji wa kawaida sana kwa Simba. Mchezaji wa kawaida kwanza ni mwanetu, hana shida wewe. Hana shida. Huku kuna mtu anaitwa Abdulrazak Hamza. Kwani mechi ya kwanza alizunguka Feitoto? Huku kuna Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Sawa na Feitoto. Sina wasiwasi kabisa.
Una wasiwasi Mwamba?
Sina wasiwasi kabisa.
Na familia?
Na mabeki bora. Na mabeki bora mpaka sasa hivi ndio waliofungwa magoli machache katika hii ligi.
Tena unasema kwamba Feitoto ni familia Mwamba?
Feitoto ni familia, ni mchezaji wetu. Kwani hujamsikia msemaji la FIFA linazungumza nini? Yule ni mwanetu, anasubiria tu msimu uishe, anamalizia ligi, biashara imeisha, anarudi nyumbani.
Moja ya mechi ngumu, lakini kwako GB 64 unaiona kama ni mechi rahisi. Kwa nini unasema hivyo?
Naiona rahisi kwa sababu hakuna kukamiana. Simba mechi inakuwa ngumu kama kuna kukamiana. Lakini kwa sababu ni mechi ambayo ni ya ufundi, ni mechi inaenda kuchezwa na mabenchi ya ufundi na wachezaji viungo wa katikati. Atakaozidi bato la katikati basi anaenda kuchukua matokeo. Sasa mimi nina uhakika na viungo wangu, kuanzia viungo washambuliaji, sawa? Na Kibu Dennis amepona, Chasambi mpya. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nina uhakika kabisa yani Kwamba tunaenda kuchukua point 3 na Azam, kwa sababu bato la viungo Azam hawawezi viungo wa Simba. Mimi nina Ngoma na Kagoma, na Mpanzu na Kibu, na Chasambi, na Jincha Zawa, na Debora Fernandez. Yaani akitoka mtu anaingia mtu kama Barcelona vile.
Kutoka mtu
Anaingia mtu kama Barcelona au Man City. Man City ile ya kina De Bruyne, kina Gundogan, kina Roberto. Umeelewa bwana? Lakini sio hii Man City sasa hivi ishajifia. Ile na Barcelona ile ya kina Fernandez. Umeelewa bwana? Yaani akitoka mtu anaingia mtu. Kila anayetoka unasema afadhali wale waliokuwa ndani wabaki mule mule kuliko huyo anaoingia. Ndio Simba sasa hivi ilivyo.
Katika mchezo huu nani anaingia kama underdog? Nani anaingia kama underdog katika mchezo huu Mzizima Dabi?
Mchezo huu anaingia Azam, anaingia kama underdog. Kwa sababu mechi ya kwanza Azam kafungwa 2-2 na Simba. Azam sasa hivi ana mechi takriban ya 3 anafungwa. Kafungwa fainali ya Muungano, kafungwa mechi ya ligi ya mwisho, kaja kafungwa mechi ya ligi tena juzi hapa, na hii tunayokwenda nao ni mechi ya 4.
Katika mechi zilizopita tano, wekundu wa Msimbazi Simba mmeshinda michezo miwili, mmeshinda michezo mitatu.
Mitatu. Mitatu. Azam yeye kashinda mmoja na sare mmoja.
Sare moja. Ipi inawapa jeuri kwamba mnakwenda kupata alama tatu?
Tunaenda kupata alama 3. Benchi la ufundi la Simba liko bora. Alafu na timu iko bora. Simba ishaunganika. Sasa kama Simba ilikuwa haijaungana kapigwa 2-2. Simba hilo ungana alafu ina Mpanzu kaongezeka. Wewe unavyofikiria itakuwaje?
Hatujapata kupiga stori mbili tatu kuhusiana na semaji la CAF Ahmed Ally bwana. Alikuwa Doha Katari kushuhudia draw ya robo finali.
Mwamba ameenda Katari. Sasa Mwamba anaitwa kwenye shughuli inayomhusu. Sio huyu mwingine anaenda kwenye shughuli hazimuhusu. Shughuli ile alokwenda yeye huyu jamaa mwingine huyu wa upande wa pili. Ile shughuli alitakiwa aende Clifford Mario Ndimbo. Maana TFF si ndio wa Tanzania. Sasa yeye amejipendekeza, ameenda yeye. Kwa yeye amejipendekeza, lakini mwenzie ameenda kwenye shughuli yake. Maana shughuli inamhusu kwa sababu yeye ndo baba mwali. Kwa sababu ukizipanga timu 8 Simba ndio timu namba 1 pale kwenye renki katika zile timu 8 zilizokuwepo kwenye robo finali ya shirikisho. Kwa hiyo ina maana baba wa mwali ni nani? Ahmed Ally. Ahmed Ally ndo mkubwa wa wasemaji wote wa 8. Kwa hiyo yeye ameenda kwenye shughuli yake, sio huyo aliyojipendekeza kwenye shughuli ya kitaifa ambayo alitakiwa aende Clifford Mario Ndimbo. Kwa hiyo asijitape sana. Sio na Ahmed Ally kaenda lakini ajitape. Anashuka leo Mwamba saa 11 hapa. Fanya tukamwai.
Unaenda kupokea
Naenda kumpokea Mwamba.
GB 64 kabisa.
Kabisa.
Lakini pia yule ni mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika. Alikuwa Morocco na yeye msemaji, mwenyekiti wa wasemaji wote.
Kamteua nani? Yeye anajipa majina yeye. Ni sawa sawa na rais wake anajiita yeye rais wa vilabu vyote. Yeye ni mwenyekiti wa umoja wa vilabu. Yaani kwamba vilabu vikiwa na matatizo ya kudai haki zao kafu ndio yeye wanamtumia kama chambo. Umeelewa? Lakini sio mwenye rais wa vilabu. Hawa anapenda kujipajipa vyeo. Hawa washasema kwamba wako kwenye renki wako nafasi ya 3. Na wakati wako nafasi ya 16, sio nafasi ya 10 na ngapi. Kwa hiyo yani ni vitu vya kawaida sana kwao. Wanapenda kujinasibu. Wanapenda kiki.
Njia ya wekundu wa Msimbazi Simba inaonekana kuwa ni ngumu, lakini watu wanasema ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba mnatakiwa kujifunza kwa Young Africans, kwa maana kombe la shirikisho alifika finali. Kwa upande wenu dhidi ya Al Masry, mchezo utakuwa wa namna gani Mwamba?
Si hatuchezi na Jwaneng Galaxy ambayo ilishuka daraja. Umeelewa eh? Sisi tunacheza na Al Masry ambaye anashika nafasi ya 4 kwenye ligi ya Morocco. Lakini kwa standard ya Simba aliojiwekea kwamba ana uwezo wa kucheza na klabu timu ya aina yoyote barani Afrika. Awe namba 1, awe namba 2, namba ngapi? Sisi hatuna shida. Kwa Al Masry anaenda nje. Kwanza wa Misri wanajua sana miziki ya Simba. Sisi tushafanya balaa pale Misri, tushamtoa Zamalek ya moto 2003. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na timu za Misri. Tushapata sare na National pale pale nyumbani kwao. Kwa hiyo sisi hatuna shaka kabisa.
2018 waliwatoa Mwamba.
Walitutoa sasa 2018 Simba aina gani? Simba tunayozungumzia Simba hii.
Kwa hiyo wanasema kwamba hii ni mechi ya kisasi.
Umeelewa? Hii ni mechi ya kisasi. Lazima tumtoe. Hii ni mechi ya kisasi.
Una uhakika asilimia zote Mwamba?
I'm sure tunamtoa na anakwenda nje.
Vizuri sana sasa pale.
Hakuna Simba hii iko vizuri kuliko Simba ile. Pale Simba ndo tulikuwa tunajenga timu. Sasa hivi Simba ishajijenga, iko vizuri na uongozi uko imara, una experience kubwa ya mashindano ya kimataifa. Kwa mimi sina wasiwasi, Simba anakwenda nusu finali.
Ubaya ubwela unakwenda Misri.
Ubaya ubwela unakwenda Misri, unaenda kuanzia Misri unakuja kumaliza hapa. Na ile ya kwanza ile ya 18 tulianzia hapa tukamalizia kwao. Hapa 2-2, kule ikawa bila bila. Ni ujinga wa Mavugo na shida alama za Nikichuya.
Ndio alitukosesha magoli. Lakini hii ubaya unaenda kuanza kule, ubora unakuja kumalizia hapa.
Lile jina la mwaka robo
Linafutika msimu huu.
naivunja rekodi ya Young Africans.
Tunaivunja. Sisi tunaenda kulichukua kombe lile. Tunaenda kulichukua kombe. Sababu tukitoka hapa tunaenda kumtoa Zamaleki. Basi kishamtoa Zamaleki shughuli imeisha.
Nikushukuru sana.
Asante sana.